Mathayo sura 27, fungua hapo Mathayo 27 mstari wa 62 hadi sura 28. Nikishindwa kusoma Samora ukae attention hapo. Hata siku ya pili, Mathayo 27 mstari wa 62, ndio hapo nimesoma, eh? Ndio hapo hapo. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema. Mjanja ni nani hapo anamsema? Wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakamwambia, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama kwa siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu. Na udanganyifu wa mwisho, maana yake kuliko wa kwanza, utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, na askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Sura 28 mstari wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Hebu sema maneno haya: hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Sema tena. Sema kwa sauti. Amen. Ndio. Kitabu cha Warumi, nafikiri umeelewa hapo, eh? Imeeleweka? Inahitaji maelezo ya ziada? Kitabu cha Warumi sura ya 8. Nikisoma hapa utakuwa unafunga Biblia yako, unafunga diary yako, alafu unasimama. Tunampa heshima Roho Mtakatifu, tunamwabudu, alafu tunamwita aje. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Warumi 8:11. Lakini Ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Narudia tena. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Lakini ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha, maana yake ataifufua miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Sema amen. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. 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 Inawezekana una ndoa iliyo katika hali ya kufa, haijafa bado. Una hali, una uchumi, una biashara, ukiangalia unaona kabisa biashara yangu hii ipo katika hali ya kufa, inakaribia kufa, inakaribia kufa, labda ni leo ni kesho itakufa. Umekata tamaa. Inawezekana ni imani yako ipo katika hali ya kufa, ni mwili wako upo katika hali ya kufa. Biblia inasema yeye aliyemfufua Kristo katika wafu atafufua ile jambo lako lililo katika hali ya kufa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Inawezekana ni huduma unaiona ni kama iko mahututi, inakaribia kukata roho, unasema hii muda wote inakufa, hii biashara muda wote inakufa, hichi kiungo cha mwili wakati wote kinakufa. Paulo anasema, haleluya, Roho Mtakatifu anasema mchana wa leo, usiogope, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Haleluya. Yeye ambaye alimfufua Kristo pamoja na njama zilizofanyika za wakuu wa Mafarisayo na makuhani, wakaenda wakamwambia Pilato, huyu mtu alisema ya kwamba siku ya tatu atafufuka. Wanafunzi wake wanaweza wakaenda wakauiba ule mwili, wakatangaza kwamba amefufuka, wakafanya njama wakijua kwamba Yesu hataweza kufufuka. Hawakujua. Haleluya, haleluya. Iko nguvu ya ufufuo, yuko Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, aliyehusika kumzalisha Yesu, aliyehusika kumpa mimba, kusababisha Mariamu anapata mimba, ndiye huyo. Haleluya, aliyeingia kaburini akaleta uhai, akaleta uhai. Haleluya, haleluya. Yesu aliyesema ya kwamba nakwenda kufa na siku ya tatu nitafufuka, pamoja na njama zilizofanyika zote, ya kwamba huyu asitoke kaburini. Oh, Wale maaskari waliokuwepo waliona ardhi inatetemeka, na wenyewe pia wakaanza kutetemeka, wakatetemeka. Biblia inasema wale maaskari, haleluya, wakawa kama wamekufa, walipigwa ganzi, silaha zao zikaanguka chini. Nataka nikwambie, silaha za adui zako zitaanguka chini, au maadui zako wamebeba silaha kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiona mechi imeshinda, wanasema mtu huyu tutampiga kwa hiyo silaha. Nasema usiogope, nasema usiogope. Silaha zao mchana wa leo zinaanguka chini, silaha zao zinaanguka chini, maneno yao yanaanguka chini. Haleluya, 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 haleluya. Wakati mwanamume aliyesema, oh, ni nabii gani? Niambie, ni nabii gani? Manabii walikufa, manabii walikufa. Kufa sio ajabu. Nabii huyu mmoja, nabii mkuu, kuhani mkuu, mfalme mkuu, akasema nakwenda kufa, siku ya tatu nitatoka kaburini. Huyu ndiye mwanamume, huyu ndiye mwanamume, huyu ndiye mwanamume, huyu ndiye wa kumfuata aliyeshinda kaburi, huyu ndiye wa kumwandama aliyeshinda mauti, huyu ndiye wa kumfuata mwanamume Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa yeye tunatembea kifua mbele, kwa yeye tunapiga wachawi, kwa yeye mauti haina nguvu kwetu, kwa yeye ni kwa sababu alikufa, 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 akatoka kaburini, akatoka kaburini, maaskari wakaanguka chini.
Amen. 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 Yeah. Hey.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati wanawake Mariamu Magdalena na Mariamu mamake na Yakobo wanakwenda kulitazama, wanajiuliza, Sara alisoma asubuhi, wanajiuliza ni nani atakayetuvingirishia jiwe, maana tunakwenda kumpaka mafuta.
Yes. Ah.
Ni nani atakayeliondoa jiwe? Maana kuna jiwe kubwa, kama ambavyo unajiuliza ya kwamba kuna jiwe limekalia maisha yangu, ya kwamba kuna jiwe limesimama mbele yangu, kuna kikwazo kimesimama mbele yako, unajiuliza ni nani atakayekiondoa kikwazo hiki, ni nani atakayevingirisha ili jiwe? Oh, malaika mmoja, malaika mmoja, malaika mmoja, Biblia inasema akatokea kwenye lile kaburi, akalivingirisha lile jiwe, alafu kwa jeuri akalikalia. Ndio ya mashtaka. Ilo jiwe, ilo jiwe juu yako, ilo jiwe, ilo jiwe linavingirishwa.
Hey. Hey. Yes.
Mwanamume yupo, ilo jiwe kwenye ndoa linavingirishwa.
Yes. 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 Yes.
Acha mzee, acha mzee.
Hey.
Oh, sante kata damu.
Hey.
Kwa nini unaogopa?
Ah.
Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Yupo Kristo aliyemfufua Kristo, yupo Yesu, yupo Roho Mtakatifu, yupo hapa, yupo hapa, anakwenda kuondoa hicho kizuizi.
Yes. Yes. Ah. Yes.
Kuna mtu amesimama Yako huyu amezuia usipate muujiza wako. Kuna mtu amesimama, kuna ofisi, kuna mtu amekalia. Akiondoka huyo, wewe unaajiriwa. Akiondoka huyo, wewe unapata pesa. Akiondoka huyo, unasema huyo aliyekalia ofisi ni nani atakayemuondoa? Oh, hilo ni jiwe, hilo ni jiwe linakwenda kuvingirishwa, linakwenda kuvingirishwa. Huyu mtu anayenitesa mimi ni jiwe, ni nani? Huyo mtu ni jiwe, ni nani atakayemuondoa? Nataka nikwambie, haijalishi ni jirani yako, haijalishi ni nani yako anakuzuia. Nataka nikwambie, huyo ni jiwe linakwenda kuvingirishwa na Roho Mtakatifu mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo. Usiogope, simama juu.
Amen. Amen.
Oh, ikiwa Roho Mtakatifu anayekaa ndani mwetu alimfufua Yesu, atashindwaje kufufua maisha yako wewe?
Amen.
Atashindwaje? Aliyemfufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4, yuko ananuka, yupo kaburini. Inawezekana una ndoa imekufa, inawezekana una miradi imekufa, imani imekufa, inawezekana kuna mambo yamekufa, umekata tamaa, unasema amekufa, hajaanza kunuka. Hata kama ananuka, yupo Yesu aliyemfufua Lazaro, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Achana na hao wanaokuambia mambo yameharibika, usiendelee kuomba tena, mambo yameharibika. Yesu akasema hajafa huyu, huyu hajafa, hiyo ndoa haijafa, imelala tu, imelala tu, imelala tu. Huo uchumba hujafa, umelala tu. Yesu mchana leo, Roho Mtakatifu anakuja kuamsha, anakuja kuamsha. Wakamwambia yule msichana, Talita kumi, nakwambia inuka. Atasema mchana leo, ni kitu gani kimekufa kwako? Ni kitu gani hakipo kimekufa? Ni jambo gani limekufa? Usiogope, usiogope. Malaika akasema msiogope, msimtafute aliye hai katika wafu. Twende tumwabudu Bwana. Praise team, simama abudu Bwana, alafu tutamwita Roho Mtakatifu, tutamwita hapa, tutamwita hapa. Bwana wa ufufuo atakuja hapa. Twende praise team, abudu kwa dakika chache. Riko Rama Saka.
Nyanyua wote mikono juu, tunanyue kwa kumheshimu Mungu. Nyanyua mikono yako juu. Tutakwenda kumwambia Bwana, tujaze Roho wako Mtakatifu, nafsi yetu ya kutamani, mioyo yetu yaona kiu mbele zako Bwana, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, tujaze na Roho wako Jesus. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Imba nafsi yangu, roho yangu Bwana, kama ayala.
Furaha ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Baba, niweke karibu na wewe. Baba, nirejeshe furaha ya wokovu Baba, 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 nijaze Roho Roho
Roho Mtakatifu, Mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho
Bwana, niweke Bwana
Mtakatifu,
karibu na wewe.
Mwite Roho Mtakatifu, Mwite Roho Mtakatifu, mwite kwenye ndoa, mwite kwenye biashara, mwite kwenye hali yako ya kiroho, mwite Roho Mtakatifu, mwambie njoo Roho Mtakatifu, nina hali na karibia kufa. Njoo Roho Mtakatifu, kifua changu kimekufa. Njoo Roho Mtakatifu, tumbo langu limekufa, haliwezi kubeba mimba. Mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu, yeye ni Mungu na ufufua. Mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu, yeye anakuja, anakuja kufufua, anakuja kufufua kilichokuwa kimekufa kinakuwa hai. Mwite yeye, mwite yeye, mwite yeye, mwite yeye. Mwambie Roho Mtakatifu, kuna kitu kimekufa, matumaini yangu yamekufa, imani yangu imekufa, mahusiano yamekufa. Oh, Roho Mtakatifu, uisha, aje auishe, auishe uchumi wako, uishe na yeye. Roho Mtakatifu, uisha Bwana, leta uhai tena, leta uhai tena, leta uhai tena kwenye ndoa, leta uhai tena kwenye biashara, leta uhai tena kwenye tumbo lile, kwenye familia ile. Bwana uisha, Bwana uisha, mwite Roho, mwite Roho Bwana, mwambie njoo, njoo uishe huduma yangu iko na karibia kufa. Leta uhai, leta uhai, leta uhai, leta uhai, leta uhai. Yeye Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Oh, masikio yako yamekufa, Bwana anayahuisha. Roho Mtakatifu huisha ndoa, huisha macho, huisha masikio, huisha Bwana, huisha miguu kwa jina la Yesu. Iko miguu imekufa kazi, iko mwili imekufa kazi. Yeye anahuisha, anahuisha uchumi wako unafufuka, huduma yako inafufuka, watoto wako wanakuwa hai, wanakuwa hai, akili zao zinahuishwa. Yuko Roho, yuko Roho, wewe mwite, wewe mwite, wewe mwite, wewe mwite kwenye mahusiano yako, anahuisha, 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 huduma yako inahuishwa. Bwana soka, Bwana soka, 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 yupo hapa, yupo hapa. Mwite Roho Bwana, Roho Mtakatifu, uisha, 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 leta uhai, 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 pokea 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 uhai, pokea, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai. Yupo, anapita, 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 anapita.
Anafufua, anafufua, fufua, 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 fufua pale, fufua ile biashara, fufua ile imani, fufua matumaini, fufua pale kwa yule binti, kwa yule binti, fufua pale kwa yule mama, rapo, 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 kwa jina la Yesu anafufua, yeye anapita malaika moja anapita, anabingirisha ilo jiwe, hicho kizuizi, hicho kikwazo kinaondolewa, kinaondolewa. Waliokuzuia hawatakuzuia, kikwazo kinaondolewa, jiwe linaondolewa.
Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tembea, tembea, Bwana
Yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa.
tembea, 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 tembea,
Pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya ufufuo, pokea nguvu ya kufufua, pokea nguvu ya kufufua, pokea nguvu ya kufufua, pokea, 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 pokea. Anapita, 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 anafufua, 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 anafufua. Yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Oh, anarusha. Yupo hapa, yupo hapa. Ni kitu gani kimekufa? Mwambie Roho Mtakatifu ni hapa. Yeye ni pumzi ya uhai, yeye ni pumzi. Hata kama unaona ni mifupa mikavu, yeye analeta pumzi, analeta pumzi. Yupo hapa, mwelekeze, yupo hapa, yupo hapa. Namuona yupo, namuona yupo, namuona yupo, namuona yupo, yupo. Ramasaka. Ikiwa yeye Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo anakaa ndani yenu, anaweza kufufua, anaweza kufufua. Naam, amefufua, naam, amefufua. Kilichokuwa kimekufa kimekuwa hai tena, hakipo kaburini, hakipo kaburini. Walizika, hakipo kaburini, hakipo kaburini. Wewe, silaha za maadui zako zimeanguka chini, zimeanguka chini. Mfalme ametokea, amelivingirisha jiwe akalikalia. Piga Yesu makofi glory, piga Yesu makofi glory, piga Yesu makofi tena. Amen, amen, amen. Inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Yesu alipoaga wanafunzi wake kwamba ninakwenda kwa Baba, akasema sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi. Yeye ndiye ambaye alimfufua Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyesababisha Mariamu akabeba ujauzito. Ndiye huyu ambaye ameshuka hapa na kufufua. Kwa jina la Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetembea na kufufua kilichokuwa kimekufa, kinakaribia kufa. Bwana umeshuka, umeweka pumzi ya uhai na umehuisha tena. Asante kwa jiwe ulilovingirisha mbele ya watoto wako. Asante kwa silaha za maadui zetu zilizoanguka chini na wamekuwa kama wafu. Nasi tunakushangilia Bwana, tunakutukuza Yesu. Pokea heshima, Na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana. Asante. Mungu abariki PASAKA yetu, ibada yetu ya PASAKA tunaimaliza kwa jinsi hiyo. Mungu awabariki sana. Amen. Unaweza kuketi.